Nahodha wa Bayern Munich aliyekuwa nahodha wa timu ya taifa ya Ujerumani walipotwaa kombe la dunia mwaka 2014 ametangaza kwamba atastaafu mwisho wa msimu. Mchezaji huyo wa miaka 33 ametangaza uamuzi huo baada ya Bayern kushinda mechi ya hatua 16 bora katika michuano ya kombe la Ujerumani dhidi ya Wolfsburg ambayo ilikuwa mechi yake 501 kwake kuchezea. Aidha, mwenyewe Lahm amesema amekuwa anaweza kuendelea na mtindo wake wa uongozi wa kujitolea kila siku, kila kipindi cha mazoezi hadi mwisho wa msimu, akiendelea kufanya hivyo msimu huu, lakini si zaidi ya hapo. Lahm kwa kauli yake hiyo ina maana kwamba ataondoka katika klabu hiyo mwaka mmoja kabla ya mkataba wake kumalizika, huku akisema kuwa amekuwa akitafakari kuhusu uamuzi huo kwa zaidi ya mwaka mmoja. Amecheza mechi yake ya kwanza katika kikosi cha wachezaji wakubwa Bayern mwaka 2002 na ameshinda mataji saba ya Bundesliga akiwa na klabu hiyo pamoja na kombe la ligi ya klabu. Alitangaza kustaafu kutoka kwa timu ya taifa baada ya kushinda kombe la dunia nchini Brazil mwaka 2014. Na beki wa West Brom Allan Nyom amesema hajutii kukataa kwenda kuichezea Cameroon na kubaki na klabu yake West Brom. Cameroon iliifunga Misri na kubeba taji la kombe la mataifa ya Afrika Jumapili, na Nyom alikuwa miongoni mwa wachezaji kadhaa waliokataa kwenda kuichezea nchi hiyo kwenye michuano hiyo nchini Gabon. Wengine ni pamoja na Joel Matip aliyeamua kubaki na Liverpool nchini England, huku kocha wa Cameroon Hugo Broos akisema ni kweli mwanzoni alijisikia vibaya kuona nyota wake wamekataa kuichezea timu ya taifa, lakini baadaye aliwahamasisha vijana wake hao na kubaki katika utulivu wa kupambana ili kufanya vyema katika michuano hiyo ambayo Cameroon walitwaa ubingwa. Nikiripoti michezo kimataifa, Rajab Chwaya, Channel 10.